Say, changu ni chako. So kama changu ni chako, inabidi ukiheshimu, ukijali, ukitunze. Yaani ina maana kwamba tunza kikutunze. So inatokea nimekuajiri, nimekuweka kwenye section fulani. Unafanya kazi fulani, iwe kwenye chumba cha moto, iwe kwenye labda sijui mashamba huko, nimekwambia bwana simamia na wewe utakula, iwe sijui nini, yani kitu chochote nimekukabidhi cha kwangu mimi, inabidi wewe ukitunze ili kusudi na wewe kikutunze. Najua wewe kukitunza basi kitakuingizia faida zaidi, kwa sababu huwezi ukatumia kitu changu afu nikakuacha hivi hivi. Lazima nitakusaidia, nitakupa kitu fulani, nitakupa njia fulani, nitakupa kiwango fulani au cha fedha. Sasa unavyokipeleka ndivyo sivyo, unakuwa unajua wewe pamoja na mimi niliyekukabidhi, unakuwa unaniharibia. Yaani unanitia hasara mimi na unajitia hasara na wewe, kwa sababu ukishakiharibu kikishindwa kufanya kazi, wewe mimi nitakulipa nini? So ndio maana tunasema hivi, tunza kikutunze. Subscribe channel, comment, share, wajue na wengine.